Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hali gani mpenzi mtazamaji wa Asadiqmedia popote pale ulipo, tunakukaribisha moja kwa moja kwenye studio zetu za Asadiqmedia, ikiwa tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani na tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunayo mengi ya kuzungumza hapa studio yanayohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama ilivyokuwa desturi yetu sisi hapa studio tunakuletea mashehe tofauti tofauti na watu tofauti tofauti, lakini pia tunakuletea na mada zinazohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunayo mada hapa inayoitwa Meza ya Ramadhani. Mada hii tutaizungumza hapa studio tukiwa na mgeni wetu, mgeni maalum kabisa, shakhsia kubwa, Sheikh Miraji Salim kutoka Moshi. Tuko naye hapa na tutakuwa naye mwanzo mpaka mwisho wa mada hii. Ni kuombe wewe mpenzi mtazamaji, tega sikio, tega macho yako ili tuweze kufaidika na mada hii zaidi. Sheikh Miraji, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Karibu sana studio, na ni matumaini yetu kwamba nyumbani na huko ulikotoka umewacha salama, na kwa yeyote yule ambaye kwa namna moja ama nyingine kuna changamoto, basi tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kumfanyia wepesi.
Alhamdulillah. Allahumma amin. Allahumma amin.
Tunauelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunapokwenda kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni mengi watu wanapaswa kuyajua, ni mengi watu wanapaswa kuyatambua. Hebu zungumza kidogo kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwanza. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa aina gani, na je, una tofauti gani na miezi hii mingine isiyokuwa Ramadhani? Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Taban, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa pekee kidogo. Tunafahamu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama Qur'ani inavyotuelekeza, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahr, kwamba miezi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12 mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika miezi 12 mwezi wa Ramadhani pia umechukua nafasi ya pekee. Na ndio maana unapoingia mwezi wa Ramadhani, dunia kwa ujumla, vyombo vya habari, media mbalimbali, dunia nzima watauzungumza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni tofauti na miezi mingine inapoingia, pengine labda ikiwa mwezi mwingine ambao unaozungumzwa katika mustawa wa kidunia zaidi baada ya mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Dhulhijja, watu wanapoelekea ibada ya Hija. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameubariki sana. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilipokuwa siku moja kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, aliwahutubia masahaba zake akiwafunza mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa aina gani.
Sasa.
Katika hutuba yake alisema, innahu qad aqbala ilaikum shahrullah, hakika mmejiwa na mwezi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena mwezi ambao una sifa kuu tatu: umekujieni bilbaraka, kwa baraka, warahma, na rahma, walmaghfira, na msamaha.
Sasa. Sasa. Sasa.
Kwa hiyo ni mwezi ambao umekujieni ukiwa una sifa kuu tatu, unaitwa shahrul baraka, mwezi wa baraka, shahrur rahma, unaitwa ni shahrul maghfira. Kwa ni mwezi ambao ndani yake una baraka, una huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na una msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hata wale wanaoishi ule mwezi wa Ramadhani, kuanzia mwezi kama mwezi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaendelea kuwafahamisha masahaba zake, akawaambia ni mwezi ambao shaharun huwa inda Allahi afdalu shuhur, ni mwezi ambao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbora kuliko miezi mingine, kama ambavyo wa ayamuhu afdalul ayami, na siku yake moja unayojaliwa kukaa katika mwezi wa Ramadhani ni bora, haipatikani katika miezi Mingine. Mwezi wenyewe ni mwezi bora kuliko miezi mingine, na siku yake yoyote utakayoishi katika mwezi wa Ramadhani ni siku bora ambayo hauipati katika siku nyingine. Walayalihi afdalu layali, na kila usiku mmoja wa mwezi wa Ramadhani ni usiku bora ambao huwezi kupata ule usiku katika mwezi mwingine wowote, upate usiku kama ule. Lakini Mtume akaendelea kusema wasaatuhu afdalu saat, hata nyakati za chini ya kuanzia lisaa, dakika, nyakati hizi katika mwezi wa Ramadhani ni bora, hazipatikani katika nyakati zozote. Kwa hiyo ukijaliwa kuishi lisali moja katika mwezi wa Ramadhani, umeishi katika saa ambayo haipatikani katika miezi mingine. Umejaliwa kuishi katika mwezi wa Ramadhani nusu saa, umeishi nyakati ambayo huipati katika miezi mingine. Umejaliwa kuishi siku moja, siku ile haifanani na siku nyingine. Umejaliwa kuishi usiku mmoja, usiku ule haufanani na usiku mwingine. Vile vile ukijaliwa kuishi mwezi ule mzima, yani haukuishi katika mwezi bora kama ulivyoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kweli Mungu atufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhani na atusaidie, atubariki, atuwezeshe tuweze kuufunga kwa usalama.
Allahumma amin.
Watu ambao wamepata bahati ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa mfano wameingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, nafasi yao ni ipi mbele ya Mwenyezi Mungu?
Taban katika khutba ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, katika khutba yake hiyo alizungumza hali za wale wanaoishi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo tumesema mwezi ule ni bora kuliko miezi mingine, masiku yake ni bora kuliko masiku, nyakati zake ni bora kuliko nyakati.
Sasa mengine
Kadhalika wale watu waliojaliwa kuishi katika mwezi huo wa Ramadhani wana hali tofauti na wale ambao hawakujaliwa kuishi katika mwezi wa Ramadhani. Hali ya kwanza tunaambiwa huwa shahrun du'itum fihi ila dhiyafatillah, ni mwezi ambao nyie mnaoishi katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao mmefanywa kwa nyinyi ni wageni. Kwa hiyo maana yake katika miezi yote ulioishi hukupata kuwa mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujawahi, umeishi miezi yote 11 hukubahatika kuwa wewe ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini unapoingia katika mwezi wa Ramadhani, Bwana Mtume anasema mmefanywa ni nyinyi mnaoishi katika mwezi wa Ramadhani kuwa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waju'iltum fihi min ahli karamatillah, mmefanywa nyinyi ni watu watukufu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hali yenu nyinyi ni watakatifu mnaoishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hayo ndo mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayowabariki na kuwapatia waja wake wanaoishi katika mwezi wa Ramadhani. Kwanza ni wageni wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
kwa ni wageni wake rasmi.
Namba 2 ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Allahu Akbar. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine kwa kweli atufikishe katika mwezi huu. Sasa tunao hawa watu ambao wenyewe ni wageni rasmi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na wameambiwa kuwa hawa ni watu bora. Hawa watu ambao wameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani wanapata faida gani? Moja kati ya faida chache ambazo wao wanazipata ambazo zinawafanya pia wawe bora kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni zipi?
Taban, katika faida kubwa kubwa ni kama tulivyosema, hata katika maisha ya kawaida, idha atakum karimul qaum, kujua na mtu bwana mbora wa watu, fa akrimuhu, mkarimuni, mwenye mkirimuni yule mgeni. Ukishafanywa kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza hiyo ni faida ya kwanza, kabla ya kujua kwamba kama vile ambavyo mgeni anapokuja nyumbani, kuwa mgeni tu na wewe kuwa mwenyeji wa yule mgeni, tayari jambo la kwanza unamuona yule mgeni alokuja ni mtu wa maana sana. Kabla kufikia utamkirimu na nini. Sasa sisi kuwa wageni wa Mwenyezi Mungu kwanza ni nafasi ya pekee. Jambo la pili ni watukufu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna anavyotukirimu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa kuwa sisi ni wageni wake, Anasema Bwana Mtume, anfasukum fihi tasbihun, pumzi zenu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazifanya kuwa ni tasbih. Yaani umepumua tu, umekaa zako, kule kupumua kwako, kwa kuwa ni mgeni wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni mtu mtukufu, kule kupumua kwako unahesabiwa ni kana kwamba unasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar.
Subhanallah.
Yani pumzi yako hujaleta tasbihi we. Je, ukileta tasbihi we hukuleta tasbihi, alhamdulillah, umekaa tu shekh, unapumua tu shekh, alafu kisha wahesabiwa kule kupumua kwako kana kwamba waleta tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar.
Unapumua.
La akbaru min dhalik, la zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Bwana Mtume anasema wanaumukum fihi ibada.
Subhanallah.
Ilikuwa wewe katika miezi ya kawaida umepata kauchovu shekhe, unalala lisali moja, unalala masaa mawili, usingizi wa bure shekhe, hauna chochote. Lakini katika mwezi wa Ramadhani shekhe, kulala kwenu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema wanaumukum fihi ibada, na usingizi wenu hauendi bure bure, mhesabiwe afanye ibada. Shekhe, umelala wapata thawabu za kufanya ibada.
Hata yale mambo ambayo yalikuwa ni ya kawaida kwenye miezi mingine, kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani yameshakuwa ni ibada.
Yamebadilika, yameshabadilika. Usingizi wako ambao ukiswali ulikuwa ukilala tu enda bure, umekuwa nini? Ni ibada, wapata thawabu za mtu anayefanya ibada. Wa amalukum fihi maqbulun, na matendo yenu mtakayoyafanya, kwa kuwa nyinyi ni wageni wa Mwenyezi Mungu, mambo mema mtakayoyafanya, basi hakuna mambo ya kujiuliza kwamba je, nimetoa sadaka imekubalika au haijakubalika? Nimetoa zaka imekubalika au haijakubalika? Nimelisha watoto yatima imekubalika au haijakubalika? Nimewahudumia wajane imekubalika au haijakubalika? Nimewalipia mayatima ada, nimefuturisha, vimekubalika? Hamna haja ya kujiuliza maswali haya. Bwana Mtume anasema wa amalukum fihi maqbulun, kila mkifanyacho katika mambo ya kheri katika mwezi wa Ramadhani basi ni chenye kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jiamini kwamba mimi natoa sadaka imekubalika ukiwa katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Mgeni wa Mwenyezi Mungu, mtu mtukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa duaukum fihi mustajabun, na kubwa zaidi ilikuwa wewe ukiomba huna uhakika katika miezi ya kawaida, unamwomba Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka la afia afiyata fi dini wa dunya wal akhirah.
Kama dua yako.
Huamini ile dua yako katika miezi ya kawaida, una uhakika kwamba utajibiwa dua yako, hauna matumaini kwamba nitajibiwa au itakuwaje. Katika mwezi wa Ramadhani unaambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujibu moja kwa moja. Kwa hiyo na dua zenu ni zenye kujibiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hiyo ndo faida anayopata mtu anaishi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa kumalizia, tumeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Naamini Bwana Mtume hawezi kutuacha hivi hivi, lazima kuna maelekezo maalum.
Ndio
Je, kuna namna yoyote ya maelekezo ambayo tumeelekezwa kwamba muumini au mwanadamu anapoingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani ni nini aombe au ni kipi aombe na kwa namna gani anatakiwa kuomba?
tabaan, mwezi wa Ramadhani sio mwezi wa kawaida. Ulikuwa una mtizamo na maono ya kipekee kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alikuwa utizame kama mwezi wa kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe mwezi huko uzungumza katika Qur'ani na hakuzungumza kama mwezi wa kawaida. Kwa hiyo ni mwezi ambao lazima kutakuwa kuna mambo ambayo ya muhimu ya kuomba katika mwezi huu wa Ramadhani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo aliyoyahimiza sana na yaliyochukua nafasi kuombwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Mtume katika hotuba yake ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani alisema, fasalullaha rabbakum biniyatin sadiqa, muombeni Mola wenu kwa nia za kweli, kwa nia za kweli, wa qulubin tahira, na mioyo ikiwa misafi. Yani uhakikishe kwamba hichi ninachokiomba nakiomba kwa nia ya kweli na moyo wangu ukiwa ni moyo msafi. Lakini uombe nini?
Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, ayuwaffiqakum lisiyamihi wa tilawati kitabih, mumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia ya kweli, kwa moyo mtaharifu, Mwenyezi Mungu akuwafikisheni kuufunga mwezi wa Ramadhani na kusoma kitabu chake katika mwezi wa Ramadhani. Haya ndo ya kuomba, ni kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie uweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ukikosa funga katika mwezi wa mtukufu wa Ramadhani, umekosa jambo zito. Kwa hiyo muombe Mwenyezi Mungu akuafikishe uweze kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini watilawati kitabe, na kusoma kitabu chake na kuisoma Qur'ani. Kwa hiyo ni mwezi wa funga, kwa lugha nyingine fupi kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa funga, lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Shukran sana Sheikh. Muda kidogo umetutupa mkono, lakini tungependa kwa kweli tuendelee kufaidika zaidi na mada hii. Tuiweke kiporo mada yetu ili tuje tuendelee nayo kwa kipindi kingine inshallah. Tukushukuru sana kwa haya ambayo umetufikishia katika siku hii ya leo.
Shukran jazila.
Tunaondoka na paragrafu hii ya mwisho ya kwamba tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa nia safi na moyo mtoharifu. Alikuwa ni Sheikh Miraji Salim ambaye tulikuwa naye hapa studio za Asadiqmedia. Mimi ni ndugu yako Ramadhani Kisagase. Mada ni meza ya Ramadhani. Tunakushukuru wewe mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Ni jaribu kukusihi tu ya kwamba mwisho wa mada hii ndio mwanzo na mwendelezo wa mada zingine ambazo zitakuja kupitia studio hii. Wabillahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.